Kwa nini mnaimba? Mama, jambo. Unafurahia nini?
Nafurahia kwa juu baeme balienda.
Banani walienda? Sogea, sogea huko.
Acha mimi nisema Swahili.
Ngoja, ngoja.
Tunafurahia Jambo sana baba.
Mama, jambo. Unafurahia nini?
Mimi nafurahi kuona M23 anatoka ndani ya mji wa Sange.
Aha.
Mtauni ya hawatarudia tena, watoke waende, tuwataki.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapa ni Sange, bondeni mwa mto Ruzizi. Wananchi wamekuja kushangilia kuingia kwa jeshi la taifa FARDC katika mji wa Sange. Na tayari jenerali kamanda wa jimbo la 33 la kijeshi ameingia, amewasili tayari, na hivyo wananchi wanazidi kuimba na kushangilia ujio huu wa jeshi la taifa, wakishangilia kama unavyoona na kusikia namna hii. FARDC tayari wamejaa eneo lote hili, na hapa unaona tayari kamanda wanapokea wananchi, wanamshangilia jenerali, wanampokea kamanda. Jenerali anapokelewa na wananchi hapa, wananchi wanapokea kamanda, kila mmoja akitaka amguse. Ni kamanda wa jimbo la 30 la kijeshi ambaye wanampokea hapa wananchi wakitamani kila mmoja amguse, kila mmoja akitaka amguse kamanda huyu.
Wazalendo! Sange libere! Wazalendo! Baba kuna.
Alafu tangu leo Jitenga Bunga chef de cité wa Sange akiteuliwa na wazalendo, akiteuliwa na wapolitisie wote katika tarafa la Uvira wa kuchunga nchi yetu, wa kusikilize nchi yetu. Wasaliti walikuwa tayari wamekwisha kuisaliti. Jitenga Bunga Malumba tayari chef de cité wa Sange akichunga mwingine kwa utaratibu, na hivyo Simba Mlelema yamekwisha kuwafungua, na hivyo wanazunguka zunguka Sange, wanazunguka zunguka Sange. Amani, amani kabisa, amani kwa watu wote. Na hivi ule yeyote aliyeathirika na bomo katika vita hivi, wale watapata makazi katika state ya Sange na katika nchi yetu ya Kongo. Wale wazalendo walio baki katika vita, alafu familia zao watapata makazi katika teritwari ya Uvira na katika nchi yetu ya Kongo ya jimbo ya Kivu. Naomba umoja, naomba upendo. Wazalendo watasikilize wenyewe, ANR, DGM, service zote itakuwa elema za wazalendo kwa kusukuma damu ya wazalendo. Ninaomba umoja. Ninashukuru wadepute wetu ku niveau national Bitakwira, Honorable Claude Msare, mwanasheria Shemu na wengine kadhalika, wote wanapokaa hapo Kinshasa. Kwa umoja tuliungana na Jitengabunga na hivi tumeendelea shinda adui polepole. Mungu atupatie upendo na baraka. Naomba Wakongomani wote muhula huu waongezee Tshisekedi, kwa maana muhula huu ulikuwa wa vita. Alors tuangalie ingine muhula kama amani itakuya, kama amani itakuwa, Wakongomani wapumzike katika nchi yao, wasikie fierté mu nchi yao. Naomba Wakongomani waliokimbia katika nchi ya Burundi, ya Tanzania, ya Malawi, South Africa, Zimbabwe, Angola, etc. Naomba nchi zile ziheshimie Wakongomani kama vile roho ya Afrika. Wakongomani ni roho ya Afrika. Wakongomani ni roho ya Afrika. Wakongomani ni kisima ya dunia. Cœur de l'Afrique, bassin du monde. Alors, ninaomba ase kuleta Wakongomani kwa utaratibu, tena kwa heshima na kuwahudumia vizuri. Nisikie Wakongomani wakimbizi waliokimbia nchi mbalimbali kusikia kama wanateseka, na Jitengabunga iko pale na Rais Tshisekedi iko pale na wanabunge iko pale. La, hatuwezi kubali Wakongomani wateseke, kwa maana Wakongomani ni mama wa dunia, mama wa Afrika. Vyote viko katika dunia yetu, na yeyote mwanadamu anayejisikia kuishi katika nchi ya Kongo akuye sofu Mumisri, na Mumisri huyu hana droit wala sheria kumujishia udongo wa Kongo tena. Kwa Misri wametutesa hadi mwisho, wametupora. Na wale wamushi wanaowauzia ng'ombe pa Kamanyola, tunawaambia waache kuuza hizo ng'ombe, walipeleka 12,500 vaches, hizo ng'ombe zirudie. Kama zirudie, wenzetu tukiwapora magari zao nabo wasirike, ng'ombe hizo wasiziuze, na zile ng'ombe wanayepeleka zisiingie Rwanda wala Bukavu. Hiyo ni mali ya Wafuliru waliokunguta wakipeleka zile ng'ombe zikipanda njia ya Bukavu. Risasi kuongeza risasi, risasi, amani kuongeza amani, amani, vita kuongeza vita, ni vita. Alors hizo ng'ombe zote naomba zirudie zenye walipeleka mumilima ya Kinga, Mubere, Mulenge, 12,500 vaches, hizo ng'ombe zirudie. Amani kwa Wakongomani, amani Wakongomani, mnateseka nje na ndani. Naomba amani kwenu na murudie kwa utaratibu. Nchi ya Burundi, mshike wakimbizi kwa heshima. Wakimbizi wa Kongo viko tofauti na wengine wakimbizi, kwa maana sisi ni nchi tajiri, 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 riche, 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 riche. Alors, il faut prendre les Congolais avec précaution parce que c'est les hommes respectueux. Alors, n'eût été le Congo, monde n'existait pas. N'eût été les Congolais, alors l'Afrique n'existait pas. Congo, cœur de l'Afrique. Congo, bassin du monde. Il faut respecter Congo. La voix, il faut que le Premier ministre reçoive cette voix de Jitengabunga. Alors, Monsieur le Président de la République, Monsieur le Président, recevant la voix de Jitengabunga, il faut protéger notre pays avec précaution pour que notre pays ne devienne hurte, ne devait tomber dans la gouffre cavité d'une grande profondeur. Je demande l'amour, je demande l'amour, Monsieur le ministre de Défense, Monsieur chef d'état-major, Monsieur le ministre, son Excellence des Affaires extérieures, je demande l'union, je demande le soubassement des idées pour que notre pays soit meilleur. Et il faut créer barrage politique, car nous serons barrage politique, Nous devons réussir irrigation politique et planification industrielle et la politique d'une agriculture. Là où il y a, on peut combattre l'impunité et la pauvreté dans notre pays. Merci beaucoup, chers camarades et cadres politiques. Pour le moment, Jitenga Bunga, il est chef de cité. En attendant, l'élection doit être. Merci, chers camarades. Je vous remercie chaleureusement. Merci.